Mambo vipi mtazamaji wa IK Music, na kipindi hewani ni IK Sport, na leo tukizungumza uchambuzi wa MzizimaDerby ambako mechi itaenda kupigwa pale CCM Kirumba kati ya Simba akimwalika Azam FC. Na kuelekea katika mchezo huo tumekuandalia uchambuzi kibao, lakini sipo peke yangu, nipo na mwenzangu
Abu Ramadhani IK Sport tukuletea matukio mbalimbali, lakini kubwa hasa ni kufahamu mchezo ule kati ya Simba na matajiri wa jiji hao Azam FC. Je, mchezo utakuwaje kwa siku ya leo?
Bwana Abu, nikwambie kuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana, na nasema mgumu kwa sababu gani? Unaangalia takwimu zao, ukiangalia ubora wa Simba sasa hivi na ukiangalia ubora wa Azam, mchezo lazima utaona unakuwa mgumu mgumu sana, kwa sababu hata ukirejea michezo yao mitano ya nyuma unaweza ukaona kuwa Simba yeye alipata ushindi mara moja, lakini Azam naye alipata ushindi mara moja. Michezo mingine iliisha sare na mchezo uliangalia tafu yake ilikuwa kubwa. Lakini vile vile tukirejea sasa ambao katika mchezo wa leo na katika siku za nyuma karibuni, ukiangalia kuwa Simba ametoka kucheza mchezo wa dhidi ya Tabora United ambako amepata ushindi mkubwa sana ambao ataingia leo akiwa na confidence kubwa sana kupata ushindi, na ukiangalia kikosi chake kikubwa sasa hivi ana kikosi kipana ambao anaweza akaanzisha watu na watu wakabaki benchi. Lakini kwa upande wa Azam hivyo hivyo, na ukiangalia ametoka kucheza mchezo wa kirafiki na amepata ushindi wa mabao 3. Lakini vile vile kikosi cha Azam na sasa hivi ni kikubwa, na ukiangalia hata katika msimamo Azam yeye utakuta kacheza mchezo wake 13 lakini akiwa na pointi zake 31, na yeye Simba akiwa na michezo 12 akiwa na pointi zake 29. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo wa namna, ugumu wake unakuwa wa namna gani bwana Abu?
Okay, pengine tuangalia Simba amecheza mara 12. Of course leo ni mechi yao ya 13, lakini Azam pia ni mchezo wa 13, leo ni mechi yao ya 14. Na tumeangalia kwa point ya Azam kwa juu sana. Unajua Simba wanaweza kaja kwa tafu kubwa sana kwa sababu inahitaji matokeo haraka sana. Lakini pia tuangalie katika kikosi cha Simba wale nyota wao ambao watawapungua kwa leo, pengine ni kina nani ambaye atakuwepo katika mchezo wa leo?
Kusema nyota gani hatakuwepo katika mchezo wa leo, hiyo ni ngumu kwa sababu wenyewe kikosi hakijatoka bado, lakini tuseme kuwa mwalimu wa kikosi cha Simba ataanzisha wachezaji ambao anawaamini kuwa watampa matokeo, na anaweza hata asibadilishe sana na kikosi cha nyuma, kwa sababu kama sasa hivi unavyoangalia kuna maingizo mapya ya mafuadi Simba ambao wameshinda na mchezo wa nyuma. Ukiangalia hata kiungo cha Simba nacho ni bado kipo vizuri, ukiangalia beki yake bado ipo vizuri, lakini vile vile kwa Azam ukiangalia wana mshambuliaji wao Dube ambao ana yazibu mara kwa mara nini Simba, na ukiangalia langoni akiwa Manula, Dube ameshawahi kumfunga kama mara mbili hivi na magoli yote ni ya ushindi. Lakini ukiangalia kwa kikosi cha pande zote mbili hapo kati ya Simba na Azam unaweza ukaona ni ugumu wa namna gani, na hata hivyo mechi haijawahi kuwa nyepesi. Ukiangalia ule uwanja wenyewe wanaenda kutumia ule wa CCM Kirumba, Simba kashawahi kucheza pale Azam, nakumbuka kuna KMC alishawahi kupeleka mechi kule, Simba akapata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya KMC. Kwa hiyo Simba naye kwa upande mwingine wa kiwanja naye ameuzoea, lakini Azam naye sio uwanja mgeni sana, na ukiangalia mechi imepelekwa mkoani, pichi sasa hivi zinajitahidi kuwa nzuri, kwa hiyo tunatumaini utakuwa mchezo mzuri. Na ukiangalia hata katika formula zao ni za uchezaji, Simba amekuwa ni mtu wa kuweka mpira chini na Azam amekuwa mtu wa kuweka mpira chini. Kwa hiyo mchezo lazima utakuwa mgumu kutokana na kikosi choniuliza.
Umezungumzia upande wa Azam na kumtaja mmoja kati ya watu ambao mchezaji mzuri zaidi, Dube. Tumeangalia Dube awali alipokuja alikuwa tofauti sana sasa hivi. Pengine awali alikuwa ni mchezaji ambaye anaonekana ni hatari sana. Kwa sasa hivi Dube anaonekana anashuka sana chini, yaani ni mchezaji ambaye wa kawaida sana. Na mara nyingi anapokuwa anapata nafasi zile yuko kwenye on target, unaweza kukuta anapaisha au anapeleka pembeni sana. Inaonekana ubora wa Dube kidogo umepungua. Je, hili kwa kweli unalionaje unapokutana na Simba ambao kwa sasa hivi wako vizuri zaidi?
Hapo umeniuliza vizuri kuhusiana na Dube. Hata kuna mchezo ambao uliisha Azam akapata ushindi wa bao 1, Simba na Isi alipoteza akapata 0. Dube alikuwa hivyo hivyo. Dube hakufunga takriban mechi 4 nyuma huko, lakini yani hakuwa vizuri katika performance yake kama unavyosema, tofauti na ile mwanzo kwa Dube kila sehemu mwenyewe ita silence killer, sijini kila sehemu unapopita Dube Dube. Lakini alivyokuja katika mechi ya Simba, Dube alinyanyuka, akaja akashinda. Na kuna mechi iliisha 2-2, Dube naye akaja akafungaga. Lakini unavyozungumzia leo Dube kuhusiana na kikosi cha Simba, Simba pale kuna beki nani Hussein Kazi, ule mtoto amekuwa akijituma vizuri sana. Kwa hiyo Dube atapata shida kutokana na kiwango chake, na tuseme kuwa hakijakaa katika mfumo wake.
Na ukimwangalia mtoto kama Hussein Kazi beki ya kati, ukiangalia mabeki zao kina Mohamed Hussein wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Kwa Dube leo atafanya juu chini ashinde, na mabeki wa Simba watafanya juu chini wamzuie.
Okay. Pengine kwa kumalizia, pengine unaokadiria mchezo wa leo kwa ufupi unaweza kuwa vipi tukiangalia ubora wa Simba, ubora wa Azam, wote tunahitaji matokeo, pointi tatu muhimu sana. Na tukitazama mchezo mpelekwa Mwanza na washabiki sasa wao wanasemaje kuhusiana na mchezo huu wa leo?
Mashabiki wao ukikuta tambo zao zotambiana, mashabiki wa Azam watakwambia wao wanapata ushindi, mashabiki wa Simba watakwambia wao wanapata ushindi. Lakini vile vile kama ulivyoniuliza, unaweza nikaona mchezo wa namna gani kutokana na ulivyopelekwa huko. Kwanza wenzetu wa mkoani wamekuwa wakijitahidi sana. Wani wakisikia mechi kama hizo unaweza kukuta uwanja umejaa na mechi yenyewe ni kubwa, ni dabi ya Dar es Salaam MzizimaDerby imepelekwa wapi? Imepelekwa Mwanza. Kwa kwanza mashabiki watakuwa wengi kila upande, na ukiangalia kama kwa Azam nao hawana mashabiki wadogo, Simba nao hawana mashabiki wadogo. Kwa hiyo mashabiki watakuwa wengi, kila mtu akitumaini nini timu yake upate ushindi. Na ukiangalia Azam wao sasa hivi nao wana lengo la kuchukua ubingwa, Simba vile vile wana lengo la kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu atacheza kwa jasho la damu ili mradi apate ushindi wake.
Pengine Rahma, karata yako yenyewe, karata ile ambayo unapeleka kati ya Simba na Azam. Wewe karata yako ushindi unapeleka wapi?
Kwa mchezo unavyokuwa na ukiangalia hata takwimu za nyuma, yani niseme moja kwa moja Simba anashinda au Azam anashinda, hapana. Mpira ni dakika 90 kama ilivyo haja. Dakika 90 ikimalizika itajulikana nikashinda. Lakini hapo hapo unavyoniambia ni karata yangu nipeleka hapo, mimi naweza nikaeka 50 kwa 50 kutokana na takwimu zao.
Na mtazamaji wa IK Mziki, IK Sport, leo hii tunakuletea uchambuzi wa kandanda ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni Simba dhidi ya Azam watakuja kupigana, wanaenda kupigana majira ya saa 10 pale mkoa wa Mwanza.